Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom. Msikilizaji na mfuatiliaji wa masomo yangu, leo nimeona tuombe pamoja maombi au sala ya asubuhi. Ikiwa ndio kwanza unaamka, umekwisha kufika kwenye majukumu yako, basi chukua dakika 2 au 1 au 3 kuomba pamoja nami, na huu ninakupa kama mwongozo tu, unaweza kuomba zaidi na zaidi. Kumbuka tunapaswa kumshirikisha Mungu katika kila jambo tunalifanya, na vita vyetu ni kubwa. Shetani hapendi mafanikio, anapenda kutusaulisha yale ambayo Mungu ametutendea, lakini sisi tunapochukua dakika hizi mbili chache kwa ajili ya kumshukuru Mungu, kwa ajili ya kuanza siku na Bwana, basi Mungu anatukuzwa. Basi tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu umeniamsha salama. Sifa na heshima ni za kwako. Unastahili ibada ya moyo wangu daima. Ninajua wengi hawajaweza kuamka leo, lakini mimi umenipa siku nyingine ili nikuabudu e Mungu. Sio kwamba mimi ni bora kuliko wengine, bali Bwana, kwa neema yako tu. Ninakutukuza e Mungu, tukuzwe mno, kwa sababu ndani yako tunaishi, tunaenenda na kupata uhai wetu. Hakuna tumaini ambalo tunaweza tukalipata nje ya pendo lako. Uhai wangu umefichwa ndani yako katika Kristo Yesu. Wewe ndio mwamba wangu, wewe ndio msaada wangu, wewe ndio kimbilio langu wakati wa shida. Ninakutukuza Mungu kwa sababu hauwezi kuniacha kamwe. Neno lako limethibitisha kwamba u pamoja nami hata ile siku ya mwisho. Najua hata ninapopita katika kiza cha mauti au nyakati za kukatisha tamaa, nyakati za maumivu, nyakati za vilio, oh, wewe Mungu u pamoja nami ukiniongoza na kunifariji. Siku ya leo ninaikabidhi tena kwako e Mungu. Nisitoke mikononi mwako, nisitoke moyoni mwako, nibaki ndani yako daima, niwe salama. Kazi zangu ninaziweka mikononi mwako, ninakuhitaji wewe siku zote. Familia yangu inakuhitaji wewe, mke wangu anakuhitaji wewe, familia yangu, watoto wangu. Pasipo wewe, uwepo wako ndio kila kitu kwetu. Pasipo wewe hakuna jambo linaweza kufanyika. Sisi si kitu tukiwa nje yako Bwana. Ninakusihi Mungu kwa mkono wako wenye nguvu, bariki kazi zangu Bwana, bariki safari zangu, unilinde mimi na familia yangu, linda na kazi zangu, linda na masomo yangu, Mfalme amani. Nipe neema ya kusikia sauti yako ukisema nami kwa njia yoyote ile, Mfalme amani. Nipe moyo laini wa kutii maagizo yako Mungu na kuikumbuka kazi yako daima. Asante kwa sababu umenizaa kwa mbegu isiyoharibika, umenifanya kuwa mfalme, umenifanya kuwa kuhani, uzao mtakatifu, taifa teule. Oh, haleluya! Nipe moyo wa kuwasaidia wengine na kudhihirisha pendo lako kwa wengine, Mfalme. Bwana, nitie nguvu ili huduma ulionipa ikuzalie matunda, na zaidi sana ile ya upatanisho, ili nikawapatanishe watu ambao bado hawajakujua Mungu, nikawapatanishe na ufalme wako Mungu. Baba Mungu, ninasema asante kwa mamlaka umenipa ya kukanyaga nge na nyoka, ya kumshinda adui na kila nguvu za giza na kila wakala wa shetani. Oh, haleluya! Kwa mamlaka hiyo ninasambaratisha na kuharibu kila kazi ya shetani katika ulimwengu wa roho. Isifanikiwe juu ya kazi zangu, isifanikiwe juu ya afya yangu, isifanikiwe juu ya familia yangu, isifanikiwe juu ya huduma yangu, wala juu ya mipango yangu, wala isifanikiwe kwa kazi yangu. Tena isifanikiwe kwa watoto wangu na watu wangu na kanisa langu, katika jina la Yesu. Kila silaha ya giza ninaiharibu kwa jina la Yesu. Kila mashambulizi yanayofanywa na ulimwengu wa giza katika fahamu, katika nafsi, katika moyo au katika roho, yanayokuja kwa njia yoyote ile, ninayatawanya na kuyaharibu katika roho, katika jina la Yesu Kristo. Ninayahukumu kuwa upepo, yakasambaratike na kwenda mbali katika jina la Yesu. E Bwana, linda fahamu zangu, niongoze hatua zangu. Ninakuabudu wewe, nisaidie nisidanganywe na hila za yule mwovu, kwa ushawishi wa elimu za uongo au kwa vitu vya kutamanika. Nipe moyo wa kuridhika, nipe moyo wa kutosheka, nipe moyo wa kukuamini na kutegemea Mungu. Nisaidie nikashike kulingana na wewe Bwana. Nitie nguvu nitende kazi yako halali na kujipatia riziki uliyoikusudia ili niwe nayo siku ya leo. Ninajitamkia baraka kwa jina la Yesu. Leo nitakuwa mwenye furaha na amani siku nzima. Leo nitakutana na watu wazuri. Leo nitafanya kazi kwa ufanisi mkubwa, nitapata faida nzuri kwenye biashara, sitagombana na mtu. Nitakuwa faraja na msaada kwa wengine, wala balaa na mikosi havitaweza kunigusa katika jina la Yesu. Ninaomba haya nikiamini na kushukuru kwamba Baba umetenda na yamekwisha kufanyika katika ulimwengu wa roho. Ninaombea neema watu wote watakaokutana na mimi. Ninaombea baraka watu wote watakaofanya kazi na mimi. Ninaombea neema watu wote watakaonisikiliza ninapolisema neno lako, ninapozungumza mambo mengine. Bwana ukawape kibali katika falme yako, ili wakapate neema ya kupata baraka zako, ya kupata kibali chako katika jina la Yesu Kristo. Ninaombea Bwana wagonjwa ukawaponye siku ya leo, wale waliokata tamaa ukawafariji Mungu kwa Roho yako Mtakatifu katika jina la Yesu. Yote atakayepiga magoti na kuomba leo, Mungu kamkumbuke, Mungu kamshike mkono. Mkono wako sio mfupi hata ukashindwa kuokoa. Kama yupo kitandani anaumwa, neema yako ya uponyaji ikashuke juu yake katika jina la Yesu. Nina komandi, ninaamuru afya juu ya wagonjwa, ninaamuru neema. Wapo wanaomba kazi, Mungu leo wanapobeba fomu zao kutembea kuomba kazi, ukawatokee muujiza wako ukawatokee. Hapo ambao Mungu anakulilia wakapate mke, wakapate mume katika jina la Yesu. Wewe ndio unayetoa mke mwema katika jina la Yesu ukawape, katika jina la Yesu ukawakumbuke. E Mungu, kaangalie kazi zao. Wapo wanaolia biashara zao zimeyumba, zimeharibika, Mungu ukawasaidie. Wapo ambao familia zao hazina amani, ndoa zao zimevurugika, hawaongei wiki nzima, ni siku ya tatu mke ameondoka nyumbani, mume amekimbia, ninamrejesha katika jina la Yesu. Ukawakumbuke Mungu watu hawa, neema yako ikawe kubwa juu ya yule msikilizaji wangu, ukamsaidie, ukamvushe kwenda kiwango kingine katika uchumi wake, katika huduma yake, aka excel katika jina la Yesu. Ukamfungulia milango ya mbinguni, ukamfungulia baraka zako zote, kafungue na macho yake ya ndani, akaone jinsi ambavyo unamwazia yaliyo mema. Zaidi sana, kila upinzani ambao unazuia baraka zake, kila mashambulizi ambayo yamefanywa juu yake kwa njia ya ndoto, kwa njia yoyote ile, iwe kwa ufahamu potofu, iwe kwa namna yoyote ya hila za kipepo, ninasambaratisha, ninaziadabisha kwa jina la Yesu. Hazina nafasi, hazina sehemu juu yake. Neema yako ya kiungu, anaposikia sauti hii, Mungu ikashuke juu yake na kumfungua na kumweka huru. Maana neno lako linasema wote wanaowekwa huru na wewe huwa huru kweli kweli. Ninaomba haya kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.